Huyu mhubiri alinivutia sana. Yaani mimi kanisani sikupenda nyimbo. Mimi kanisani nilipenda wahubiri.
Mahubiri.
Unaona? Sasa baada ya hapo nikasikia zile habari za wokovu kwenye ule mkutano. Sasa nikapenda, na mimi ndo nimetoka, unajua gerezani kule kuna session za kuimba. Ukikuta tunaimba unasema sawa, watu naona wameacha uovu wote sasa.
Wanatoka kesho hawa.
Tunaamini yani Mungu anatutoa wakati wote pale gerezani. Sasa nilipotoka tu nakutana tena kuna mkutano wa Injili. Ah, zamani waliniambia Mungu na sasa hivi tena nikawa naenda.
Mungu.
Sasa nafika pale ni miaka mingi kidogo. Nafika pale nakutana Mchele anahubiri.
Bwana Mchele sasa.
Alafu anayepiga gita hapo na kuimba kakangu Modest Morgan.
Hatari, hatari. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Nilimpenda sana yule bwana. Nikampenda sana yule bwana pale. Mkutano umeendelea, mimi nakaa nawaangalia. Sasa kati kati ya mkutano Modest akapata dharura ya ghafla, mtoto wake anaumwa. Tutafanyaje? Sikumbuki kama ni Modest alibaki au mpiga bezi aliondoka. Kati ya watu wawili sikumbuki vizuri pale story ilikuwaje, lakini nakumbuka Modest mmoja aliondoka.
Mmoja aliondoka.
Kwa hiyo wakapungukiwa mpiga gita.
Na wewe tayari una skills ya upigaji.
Mimi ni mwanamuziki mkubwa wakati huo, nashapiga kwenye mabendi sana, na hata time hiyo nimetoka gerezani nimerudi niko napiga kwenye bendi.
Ndio.
Nikajaribu kuenda mpaka pale, sababu nilikuwa napenda waimbe wamalize, mhubiri aingie. Huyo mhubiri mimi ndio nilikuwa namngoja.
Hawa
Lakini Modest alikuwa ananivutia, ananiinspire anavyoimba. Ile sauti namuona Madilu huyu hapa, ile sauti namuona. Yaani jamaa alikuwa ana mimi nafikiri watu wamekosa vitu vingi.
kwa Modest.
Kwa Modest watu wamekosa vitu vingi.
Au unamuona Samba Mapangala.
Yaani kwa Modest kizazi hiki wanaposifia wanamuziki wa leo kuna kitu wamekikosa kwa Modest.
Hawajamuona Modest.
Hawajamuona Modest.
Hawajamuenjoy.
Lakini the day watamjua Modest ni nani.
Unajua recently wanasema ule wimbo Hakuna Mungu Kama Wewe ndo the best gospel of all time. Wanasema hivi.
Inawezekana.
Inawezekana japokuwa
Na hata tukifanya research ya kawaida, wimbo ule kwanza tunaupa sifa nyingi. Ulitoka wakati mitandao ya kijamii haipo.
ipo, lakini bado na nguvu.
Lakini bado ulikuwa na nguvu. Sio Tanzania tu bro. Sio Tanzania tu.
Afrika Mashariki na Kati, worldwide.
Mipaka ya mpaka kuna kesi zingine tuseme sababu ni za kwao wenyewe. Wimbo ule, albamu ile ilishaibiwa huko Marekani, ikaanza kuuzwa kwenye mambo ya iTunes na nini. Umeona? Kwa hiyo ni wimbo ulienda mbali ule.
Badge, magwiji wanazungumza.